Ipinda TV, we connect you to the world. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.
Za muda mwenyekiti utaongea baadaye. CCM oye! Karibu mjumbe wa baraza.
Asante katibu. CCM oye! UWT oye! Wanawake oye! Ng'ara Kyela ng'ara! Mama Samia safi! Wabunge wetu mkoa wa Mbeya safi! Nawashukuru sana ndugu wajumbe, Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT wilaya, katibu wa UWT wilaya, waheshimiwa madiwani wa viti maalum mliopo mahali hapa, waheshimiwa makatibu na waheshimiwa wenye viti kutoka kata zetu mbalimbali za wilaya ya Kyela. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilosimama mbele yenu naitwa Sara Wales Mwangasa, ne mwanenu gwa Pakiela, mpapigwa gwa papapa Pakiela, kukaja kokongonga. Nimefurahi sana kuungana nanyi katika baraza hili letu ili kuhakikisha kwamba sisi wanawake wote wa Kyela tunakutana na kubadilishana mawazo mbalimbali, yote katika kuleta maendeleo mbalimbali katika wilaya yetu ya Kyela. Ninamshukuru Mungu amenisafirisha salama siku na mchana, lakini nikasema nitahakikisha nifike mahali hapa. Juzi nilipewa baraka ya kwenda kuhudhuria msiba mbunge wetu kule Mbarali, tulimwaga salama, tuliwakilisha vyema, tukarudi Kyela. Bila kuchukua muda, ninatambua jitihada mbalimbali ambazo zinafanywa na viongozi wetu katika wilaya ya Kyela, ikiwemo Chama cha Mapinduzi na jumuiya yangu ya UWT. Natambua ujenzi wa nyumba ya katibu wetu ambayo inaendelea katika wilaya ya Kyela. Nimeona watu mbalimbali wakiguswa, basi nikasema na mimi kwa kile Mungu alichonijalia nikabarikiwa kupata mifuko 50 ya simenti na ikabidhi hapa mbele yenu, na nikiwa na risiti nitapenda nimkabidhi katibu wangu. Sambamba na hilo, baadaye tukiondoka basi nitawapatia nauli kidogo. Asante. Mifuko ya sementi ina thamani ya shilingi 800,000. Kwa hiyo iko risiti hapo kwa katibu nimeshamkabidhi. Ninawashukuru sana. Lakini
Mchango huu aliotoa Sara Mwangasa unakwenda kupunguza gharama za ujenzi ambazo zilikuwa inaikabili jumuiya yetu. Na kwa maana ya mchango huu tuseme kwamba Sara Mwangasa amesaidia pakubwa, kwa maana ya kuwa katibu wetu wa jumuiya ya wanawake anakwenda kuondokana na adha ya kulipa kodi ya kila mwezi. Pesa aliyokuwa anaitoa katibu wetu kwa ajili ya kodi ya nyumba inakwenda kufanya kazi zingine za maendeleo. CCM oye! Kwa namna hiyo hiyo, nipende kutoa rai kwa watu wote, wanawake wote wa wilaya ya Kyela na mkoa wa Mbeya kuendelea kutusapoti, kutuchangia nyumba ya katibu wetu ili iweze kukamilika kwa wakati. Nawashukuru sana wajumbe wangu wa baraza. Natambua lile jengo linapokuwa linajengwa, anapotoa Sara Mwangasa mchango ulikuwa ni mchango wa kutoa nyie, lakini kwa kuona umuhimu akaona hapana, wapunguzie adha. Tumshukuru sana Sara Mwangasa. Sara Mwangasa oye! Akina mama oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana.
Studio turudishe ndani, turudishe ndani. Studio turudishe ndani. Kama ifuatavyo studio. Ambaye anachukua
Ipinda TV, we connect you to the world. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.